Kwamba hapa bwana huyu kapiga telasimu fulani, anadai ati kafanya muujiza, kumbe kawazuga watu tu kiini macho. Maana uchawi ni kiini macho. Wakafundishwa hawa watu na wakaidhinishwa wawasomeshe watu fani mbalimbali za uchawi, hata yatakamanu minatamyizi, mpaka wakipata elimu ya kutosha wawe na uwezo wa kupambanua wale watu wao wenyewe. Yatakamanu minatamyizi, wawe na uwezo wa kupambanua, kubagua au kutofautisha bainahu wa baina almujiza. Wale watu wema kidogo ambao wana imani, wanaomjua Mungu, wakipata hiyo elimu watakuwa wana uwezo wa kutofautisha bainahu, baina ya huo uchawi wanaoufahamu, wa baina almujiza, na baina ya muujiza ambao huwa unatoka kwa Mungu. Muujiza huwa ni mpango wa Mungu, Mola mwenyewe muumba, na huwapa anaowataka katika mitume wake au waja wake wema. Uchawi ndo wanafanya watu wa batili, lakini nao wakishafurutuada uchawi wao husema ni wahai, wametumwa, na wanachofanya wanaita muujiza. Sasa kama wewe hujui muujiza nini, uchawi nini, hivi utaita vyote muujiza? Siku ya mvua kali anakuja mzee wa busara, anasema fanyeni shughuli yenu, msiwe na wasiwasi, na izuia mvua. Halafu watu wanawafanyia kweli. Watu watasema si nabii huyu kweli, kamuomba Mungu. Watu wanaenda kwa waganga wanawaita mafundi, halafu wanasema wanaenda kuomba Mungu. Vile akenda zake anasema naenda kumuomba Mungu. Ndo watu wa kawaida wanakuwa wako hivyo. Kwa hiyo walipewa hii elimu maksudi, wale kidogo ambao wana imani wawe na uwezo wenyewe wawe wana uwezo wa kutofautisha, wajue hichi kilichofanyika hapa uchawi, sababu mimi uchawi naujua, huu si muujiza, huu uchawi. Wayarifu anna alladhina yad'una an-nubuwata, na walisomeshwa hawa watu ili wapate kujua. Wayaarifu, ili watu wapate kujua, anna alladhina yad'una an-nubuwata, kwamba hawa watu wanaodai utume, kadhiba, wanadai utume kiuongo. Innama humu sahara, hawa si mitume isipokuwa ni wachawi. Mtu akishakuwa na uwezo, ana elimu ya kujua hili ni jambo fulani, huwezi kumdanganya. Kwa hiyo walisomeshwa ili wasidanganyike. Watajua hawa watu japo wanadai wao ni mitume na wanachofanya wanasema muujiza, watu watakuwa wanao uwezo wa kujua huu si muujiza, hizi ni mbinu za kiuchawi, hawa wamefanya jambo fulani. Kwa hiyo watakapokuwa wanayo elimu ya uchawi, maana manabii ndo hawapo na watu wenye elimu ya dini walikuwa wachache au hawapo kabisa. Kwa hiyo hawa wakaambiwa wasomesheni huo uchawi, watakapoufahamu watakuwa wanao uwezo wa kutofautisha. Wakikuta vituko vya uchawi watajua huu ni uchawi na sio muujiza. Kwa hiyo hiyo ndo hikma. Waliambiwa hao malakaini wawafahamishe, wawasomeshe watu fani za uchawi, hata yatamakanu min atamyizi bainahu wa baina almujiza, mpaka wawe na uwezo wa kutofautisha baina ya uchawi na muujiza. Wayaarifu, na wasomeshwe watu masomo haya ili wapate kujua, anna alladhina yad'una an-nubuwata, kwamba hawa watu wanaodai utume, anna alladhina yad'una an-nubuwata kadhiba, hawa watu wanaodai utume wa uongo, innama humu saharatu, hawa sio mitume, ni wachawi tu. La anbiya, sio mitume, ni wachawi. Kwa hiyo hiyo ndo hikma ya kufundishwa huo uchawi. Na aya imetakasa elimu ya uchawi, hawaichukui watu wema, na wanajua wenye kuchukua fani hii, ukihitari uchawi akhera kwa Allah huna kitu, kwamba uchawi ni kufru, na wewe ukishiriki kufru, ukimaliza muda wako wa hapa huna matokeo mazuri.